Amen.
Amen.
Kwa jina naitwa Epe. Namshukuru Mungu kwa kufika madhabahu hii, maana nimeshahangaika na makanisa mengi mengi mengi, lakini sijapata kuona mafanikio. Ila namshukuru Mungu kupitia madhabahu hii. Kuna mambo mengine ambaye yanaweza kaibuka, lakini ukikata tamaa unafeli. Ila namshukuru Mungu, Jumapili ya wiki iliyopita wengi waliokuwepo waliniona, lakini baada ya kutoka hapa niliumwa kichwa kibaya sana, lakini nilimpigia baba simu nikamwambia, maana gauni nililokuwa nimevaa ilibidi nilivue nikaliweka kwenye maji, nikalalia upande ni mmoja tu uliokuwa ukiniuma. Nimeloweka lile gauni, nikiinuka gauni linafuka moshi. Lakini baba alinitia moyo akaniambia utapona. Nikaamini kwamba nimepona. Asubuhi nikaamka naendelea vizuri. Kingine nachopenda kumshukuru Mungu, mtoto wangu Brai alikuwa na uvimbe sehemu ya haja kubwa, lakini Mungu ni mwema. Baba Mungu azidi kukuinua, amepona.
Amen.
Maana kila baada ya wiki unakuta inatoa usaha, lakini namshukuru Mungu pia kwa hilo.
Hallelujah. Amen.
Lingine pia, mume wangu mimi alikuwa hapendi nije hapa kabisa. Nikimwambia anasema sijui nini unahangaika, naona umekuwa mama mtumishi. Nikamwambia ndio. Alikuwa hataki kabisa kusikia unasoma neno, unaomba. Kipindi cha nyuma hata nilikuwa nikifungulia Safina anazima redio. Lakini namshukuru Mungu, juzi nilikuwa nasoma Biblia na mtoto akachukua na yeye akasoma, akampa na mtoto
Amen.
Hallelujah.
akasoma.
Amen.
Lingine pia nachomshukuru Mungu, Ijumaa ya juzi nilitakiwa niende kwenye send off ya mtoto mdogo, yani tuseme mtoto wa dada yangu mimi. Lakini haikuwa rahisi. Kila nilivyokuwa nikitaka kwenda, sijawahi acha kwenda kwenye sherehe ya ndugu yangu yeyote. Lakini juzi roho ilikataa. Ila namshukuru Mungu walimaliza send off kwa walipokuwa walipo, harusi ilikuwa ifanyike jana. Lakini namshukuru Mungu pia, japo adui alikuwa yani alisimama katika hiyo harusi. Maana asubuhi wametoka huko, bwana harusi anajiandaa kwenda saluni kunyoa ili aingie kwa ndoa atoke sasa aende kanisani. Akiwa barabarani, kwa bahati nzuri au mbaya, akagongwa na gari. Akavunjika. Yani walikuwa wanatakiwa, yani ni kwamba waliingia chini ya gari wangekufa. Lakini Mungu alivyo mkubwa, ni mguu tu kavunjika. Ila wamefungishwa ndoa wakiwa odini, japo sijakwambia. Wamefungishwa ndoa wakiwa odini, lakini sasa hivi ameletwa yuko Mount Meru. Kwa hiyo walisema watamkata mguu, lakini naamini kupitia madhabahu hii hatakatwa mguu.
Kwa jina la Yesu. Hata katwa atakuwa salama kwa jina la Yesu.
Amina.
Sasa hapo tuseme hongera au tuseme pole? Hapo tunasema tunatumia, maana ukisema pole unasema asante. Ukisema hongera unasema asante, si ndio? Kwa sababu jawabu ni moja. Hongera na pole.
Amina.
Si ndio? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu anakupenda.
Amina.
Mungu anakupenda sana. Mwachie yeye, mwachie Yesu. Sikia, dhamiri huwa haidanganyi. Sasa dhamiri ya mtu inaongozwa, inakwenda kiroho. Sasa unapowaza sana kwamba kuna kitu kinachoendelea, ni kweli kipo kitu kinacho.
Endelea.
Kwa hivyo mtu Mungu akikwambia usiende mahali, alafu ukajifanya kwenda, utakwenda kupata shida.
Na uliniambia baba nisiende.
Aha, asante sana. Huyo ni Mungu. Huyo ni nani? Ni Yesu.
Ni Mungu.
Kwa hivyo waache yule atapona. Huyo operation atafanyiwa, atakaa vizuri, amefunga ndoa yake, hajafurahia vizuri. Lakini kwa sababu Mungu yuko juu atamsaidia, atakuja kufurahia hiyo ndoa.
Amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Barikiwe sana.